Sasa yeye alikuwa mtamu, so ningefanya.
Eh, ati mta
Umesikia nini? Usikii? Kama nini uelewi?
Alikuwa mtamu? Ha?
Saseni saseni, simdunge tu subscription, sina ubaya mzito. Acha niwasumbue tu kidogo, mko salama?
Poa kabisa.
Mko na madam, sijui mnafanya strolling. Umeona hii sura pale ama
Eh.
wapi?
Che, kitambo kidogo kwa hizi mitandao.
Eh.
Ni common face, lakini niko sure mja subscribe. Mimi hata mimi niko campaign ya kuomba watu wa subscribe, watujenge subscription. Tuko na journey to 1 million subscribers. Saizi hatuko down sana. Kubwa, acha nikuonyeshe, niwaonyeshe ndio hata mkisupport next time mkuwe hata nyinyi pia ni members jamani. This is the channel COMRADES FLAVOUR.
Yeah.
Mimi naomba, tunajua mko na smartphone.
Yeah, tuko nazo.
Tumekuwa saizi tunataka hata kuanza door to door ndio tupate subscribers wengi sana. Na tuwezi kaa kwa nyumba tu assume ati tunajulikana na tutembei.
Ni kweli.
Wanasema lazima usikize ground.
Si ndio?
Sasa hata sisi tuko kwa ground, tumewaona tukafurahia.
Mhm.
Sisi pia ni kama wanasiasa. The more the people we see, the more the subscribers. Sasa mimi sina ubaya sana, ila ni kuwaomba tu mnidunge ka subscription. Najua mko na nikisema muende, najua mtaenda msahau mami. Na pia niko na ujumbe nzuri sana kwenu yenye najua mtafurahia. Juu nimetoka Machakos nikakuja Nairobi, nikasema siwezi peleka uzuri Machakos huko na ni sawa watu wangu wa Nairobi, na hii ni hometown.
Hiyo ni mzuri, hii iko sawa.
Na pia hii ni mwaliko na waeko official. Tafadhali na mkuje mkiwa njaa, sitaki kama mmeshiba. Tuko na sherehe on June of 2nd. Tutakuwa tuna celebrate 5 years anniversary.
Yeah.
Umeona hapa ni watu over 500,000 wamesupport na wamesubscribe. Achieve kwa shed, msisumbuliwe na gari. Siwezi alika watu na nikose kualika, na tumekutana leo na tunajuana leo. Mimi sasa nawaomba mkuje, ng'ombe mingi.
Yeah.
Kama mshasikia story kama ng'ombe zimeanza kupotea potea, jua zinaenda kuchinjwa huko. Ndio maana saa hizi hamuoni ng'ombe ovyo.
Ati umesema zinachinjwa wapi?
Kasarani Stadium. Ni sherehe kubwa mami.
We.
Tafadhali usikule asubuhi. Juu ukishiba hiyo tu ndio tutakosana. Ukikuja kama umeshiba ndio tunakosana.
Oh.
Kuja anzeni kuwa njaa wiki, one week tu. Hiyo time ni njaa tu. Ndio mkikula ni bro, huko utakula kitu unaweza beba tu ni pilipili. Hata tutakuwa na pilipili enough, lakini nyama kwa wingi. Supu na ndoo tu unakunywa tu. Yaani sijui inaitwa siku ya
Chakula ni mingi.
Eh?
kukata na shoka, sijui Waswahili wanaita mufti hiyo ama mwecheche,
Sherehe mufti.
Eh.
kilugha ya Gen Z ni ile mwecheche.
Kweli.
Mm.
Tafadhali uensure mzee amekuja.
Ni sawa. Tuta make sure.
Hiyo though sio, hiyo si big news nimewapangia. Hiyo ni ya kila mtu. Na siwezi wapangia kitu ya kila mtu.
Ni kweli.
Kwanza msubscribe muone nikiwapanga kidogo kidogo. Msubscribe mnaweza sahau. Unajua naweza ongea sana msahau. Fikeni tu hapo YouTube saizi. Naomba. Hauna smartphone hapo?
Sina smartphone.
Una? Oh, ni sawa.
Ta subscribe pande gani sasa? Sasa tuna bundles sisi.
Ni, usijisumbue, ndio maana niko hapa. Tutachinja aje ng'ombe na tukose kutembea na hizi bundles? Nishikie hii mami. Hiyo siku ukikuja umeshiba tunakosana. Hata watu wameshiba wanafukuzwa. Nyumbani ushibe.
Ni ukweli.
Hamkusikia ya last year? Nyinyi mko nyuma.
Eh, tutajulia wapi bwana?
Sasa the leading channel hamjui in Kenya.
Mambo wingi.
Na sasa tunataka ku lead Africa.
Aish.
Actually ni channel tu mbili zina bado tu.
Si congratulations basi.
Kuna mmoja wa Nigeria anatupeleka hivi, ni wawili na mwingine wa Ghana.
Oh.
Lakini pia mkinisupport vile naona hivi. Hai. Si unajua Kenya bado ndio capital city ya Africa.
Itakuwa sawa.
Kabisa kabisa.
Si ndio?
Eh, huwezi kuwa the best in Kenya na ukuwe the worst in Africa.
Eh.
Na bado niko na competition China, itakuwa before December ku represent Africa.
Ah.
So mambo ni mengi.
Wow.
Mkuwe hapa msituache.
Yenyewe mambo ni sawa sawa.
Sha subscribe mami. Shiki hivi sasa mimi niwaambie. Lakini mzee hajabeba simu. Ama umebeba simu?
Hilo simu.
Sasa hapo ndio amekosea. Hii sasa nimeacha. Nilikuwa nataka kuwatolea mbuzi. Lakini pia lazima nijue mko na watoto
Eh, tuko na watoto
Eh, kuna
wangapi?
wawili.
wawili.
Ndio maana nilikuwa niwapatie mbuzi mzima. 'Cause mimi niliambiwa narudi Nairobi. Nikaambiwa Ukambani umepeleka mbuzi. Mbona Nairobi uache watu wa Nairobi hivi? Na hii channel ni ya mafamilia. Kwa sasa mzee hajabeba simu. So na reduce from mbuzi ukule kuku leo, kuku kienyeji.
Ah, hiyo iko sawa.
Si uko sawa?
Eh.
Kuku inatoshana na kuna kanjogo fulani imekuwa ikitembea tembea. But si hizi, hizi ni za watu. Lakini leo nataka uandalie watoto kanini kanjogo.
Kanjogoo tu hivi.
Wakule hata kama inakuja na ugali.
Iko sawa.
Mnikumbuke nao, mkumbuke nao hii channel.
Iyo.
Msisahau nayo. Lakini nakuja na condition. 'Cause ni kazi yangu vile mimi hufanya.
Ni ukweli.
Mimi kazi yangu ni kutembea barabarani na kusafisha maboma. Boma mingi ziko na masiri. Siri both wanaume na wanawake. Najuanga masiri mingi. So tunasema kama hii boma mmejiamini hamna siri. Mnapatiana simu tunaangalia messages. Unajua siri ziko kwa messages.
Ni ukweli.
Kama hakuna siri, mimi ni jogoo tunawapatia.
Ha.
Juu simu ni moja. Sasa ni mami tu ndiye itabidi alie leo.
Tuko tayari.
Mami alie ni hapo ndio nachambua. Uko na siri?
Siri sisi hatuwekangi siri.
Lakini mwizi anajikubalingi. Mkuu tutajuaje uko na siri?
Sasa
Mmekaa miaka ngapi sasa hivi?
Kwa ndoa ama kwa ndoa sasa hivi kuna karibu almost 10 years.
Kwanza. Hey, almost 10. Hujachoka na ndoa vile wanaume wamechoka ni vile hii fuel imeongezeka huja feel like mami amekucha.
Ah.
Mami 10 years hujachoka.
mapenzi nayo unajua lazima upalilie.
Kuna mtu aliniambia jua tu huwezi kaa 10 years. Ukiona mtu hajachoka ako na side guy ama side chick.
Ah, kweli sisi hapana.
Ah.
Hiyo hapana, tufanyange hiyo.
Na nawaambia mfikie hii level yao bwana.
Tunavumiliana.
Mnaona mkifika hiyo level.
Kwa sawa.
Ah, lakini tutajaribu.
Kwani mmechoshana aje?
Hiyo ni miaka ngapi? 60 ama 70?
Na nini ndo nawajua ni walikuwa ni anko ya cameraman. Cameraman hao wamefika ngapi? Wamefika ngapi?
Miaka
Wako
Wameniambia 30 years.
30 years. Ah, ni kidogo hiyo.
kidogo.
Ah, 30 years ni kidogo. Kama sisi ni last born kwangu na nimepita 30. Wazazi wetu si wazazi wenu walipita 30 years.
Ah, ah, wanapiga hata wanaenda
Ni kweli. Walipita.
Hiyo walioana late but juu ni wazungu.
zaidi.
Ndio wazazi wetu walikuwa na wao wakiwa 20. Si ni ukweli?
Ejua wazungu by the way.
Unajua wazungu wanaoana na 40, sijui 30 kitu.
Ah, ni kweli. Ah, si ndio hao wajali,
Sisi tulio Afrika hata 18 mtu alikuwa anaoa kita.
si ndio?
Na nasongo unapata mama yake aliolewa akiwa 14 years.
Ni ukweli.
Eh.
Mm.
Sasa mmesema hii kuku tuongelelee hii.
Huku iongelelewe.
Mami, simu ni safi. Kama mbaya mbaya.
Ai, mimi najiamini bwana.
Sitaki watu waseme na kuonea.
Ah, mimi najiamini, mimi najiamini.
Ati mbona na mzee ana simu. Na nikipata ni kusafi, bado tunasonga na mzee.
Eh?
Si nyumbani si mbali, ni around.
Si mbali.
Hivi vile najua tu iko ndio mlikuwa mnaenda.
Eh.
Tunaenda huko, tuko tunaelekea.
Sasa tukipata ni safi, nikubalie pia niangalie ya mzee. But wewe kuku yako nitakuwekea bado.
Haina shida.
Ndio mzee pia asijisikie sana. Lakini nikipata ni kuchafu, nikipata unagongewa, mimi nacheka tu juu sasa nifanye nini? Because ni wewe unagongewa si mimi. Ushaigongwa pale na mwanaume?
Hapana. Hapana. Niko. Ni yeye tu.
Lakini sikuoni vizuri. Hiyo smile
Ni yeye tu.
Hapana.
sikuoni. Simuoni vizuri.
Eh?
Ni yeye tu.
Bro, ukipata unagongewa unaweza fanya nini?
Eh.
Talia.
Sana sana.
Kuwa tu na machozi ready juu. Niliambiwa hakuna mwanamke faithful hapa Kenya.
Ai, wako. Wako.
Niliambiwa hivi na sione wanawake.
Uh-huh. Uh-huh.
Ni wanawake waliniambia ati wanaume waliwafunza game au wakamaster.
Mm.
You know what men do, women can do better.
Ni ukweli.
Lakini sasa inauma wanaume na mbona inawauma na wao ndio walianza mchuano.
Aha. Mbona inawaumanga? Mbona inawauma?
Mbona una support leta simu kama mbaya mbaya tu, acha tu tuichukue tu tuangalie tu.
Sahizi ni sawa tu. Haina shida. Mimi najua niko sawa. Nampenda.
Hata mtu anakuchukia hizi sasa.
Eka password. Uko na handkerchief bro?
Ya nini?
Au handkerchief umembebea in case.
Niko nayo hapa naweza
Mpe in case.
Eh?
Hali safi eti ziko bwana.
Ni kubaya. Unapata bibi yako ameandikia mtu you are the first man to make me squat.
Ah,
Hey.
Utafeel aje? Yani 10 years ni kama umekuwa ukicheza jokes hapo.
Mm. Ah.
squat tena.
Haya, mi vitu kunaona kwa hizi simu huwa nalia tu nikicheka.
Mm. Mhm.
Cha tuone. Kuna mtu tumia hii simu kabla utoe excuses ati ni mtoto, sijui mtoto alipatia panya, panya akapatia paka.
Ah, ni mimi tu.
Ni wewe tu.
Mm.
Kila kosa ni lako, umekubali.
Mm. So,
Umesema andika chifuna. Tuangalie the yellow lane. Yellow lane ni mingi, yellow lane ni mingi.
mm.
Tunatafuta yale maneno machafu machafu yenye nyinyi ndio mnatumia kisirisiri, lakini mnajifanya mtumiangi. Tunaanza na horny. No results found. Na unajaambia amani you are horny. Did you come inside come? No results found. Squat. Nataka vitu zinamuuma ndio in case anaandika chief. Atashinda amenunua squat hakuna.
Yaani zitamuuma aje? Mm. Niko loyo.
Wet. Maybe umeambia another man I was not wet the other time. BNB. Bra yule boss wako wa kazi.
Jamii.
No results found. Ako sawa, bado ako sawa. P2. FUCK.
FUCK tena. Oh, umeweza kunionea.
Si ati singependa kukupatia kuku,
Nala mimi.
lakini nataka tu niweke password, si kitu mbaya, lakini so usitense. Acha nishike hiyo password kidogo. Ni 7. Asante sana.
Yeah, seven.
Sikiza message. Juu ni simu yako. Iko mtu uliblock hapa. But ulimwambia you are very foolish and dumb. Are you going to report me juu we were fucking with him or you used to love me over you? Jealous bitch, enda ureport nonsense. Reason nikiangalia hapa naona hello Sandy, ulidhani ukichange namba sitakupata, na usidhani nimesahau kifo ya Glenn, you are the root cause. Bibi yake anajibu shida yako ni gani? Glenn alishakufa na akasaulika. Move on bitch, na wache kunitext. After all he chose me over you. Nadhani angepelekana na wapi na wewe malaya. Kazi yako ilikuwa kujipendekeza kwake all the time. Na mark you, I was the one who introduced you to him. Sasa sijui mboni na kuuma. Akasema sawa sawa, tupatane police station, justice must be served. Na hata kama huna adabu, you have a family na bado ulikuwa una cheat. Sikia, you don't even respect yourself. Ukamwambia you are very foolish and then are you going to report me you are fucking with him or you he used to love me over you? Jealous bitch. Who is this mnang'ang'ania? This Glenn guy. Unajua the Glenn guy? Huh?
Namjua.
Oh, Glenn alipasa ama ako?
Alipasi.
So you used to cheat either way. Juu hiyo si imekaa hapo clear ndiye ana cheat.
Ni nani?
Kama tunakuonea. Ni FUCK imenituma.
Huyu Silenti.
Maneno ya Glenn imetoka wapi hapo? Hebu hiyo message hata sishikanishi. Nini inaendelea?
Fungua ndio hiyo simu ni yako.
Lakini hiyo shikanishi na mnang'ang'ania Glenn na mwanaume pengine na uko na mwanaume.
Hmm?
Na Glenn si ni late, si alikufa ama?
Glenn ni ndugu yangu. Yeah.
Ni brother
Eh,
Eh, ni brother yangu.
alipass.
Alipass.
When?
Kitambo ashazika.
This year ama last year ama kitambo?
Eh, kitambo sana but this year.
Zia.
Yeah.
So ulikuwa una cheat hadi this year.
Unajua hizi story hata sielewi unasema nini. Glenn
Uelewi nini na simu ndio inasema.
Sasa babe, surely hizi ni mambo gani sasa tena?
Simu ndio inasema. Tusome message.
Kama sasa hizi message.
Soma message ndio hii inasema. Message ndio hii. Si kwa simu yake.
Sijui simu ni
Hajatoa mahali. Ndio hiyo simu. Hi ya nini? What is hi?
Babe, surely. Sasa Glenn tulimzika.
Babe what? Babe what? Babe what?
Glenn si tulimzika kitambo ama? Na mimi hata si mimi sikuwa Glenn.
Unajua Glenn?
Mimi sikumuua.
Glenn alipata accident.
Niliua Glenn kweli?
Alipata accident. Eh, alipata accident.
Na mlikuwa mna cheat?
Glenn ni brother yangu alikufa juzi. Thika Road accident kwa barabara.
Sasa surely, sasa mimi mambo hii mnaniambia ni mimi Sioni ikieleweka.
Surely what? Mambo gani?
Okay, Glenn alikufa, tulimzika. So mimi naingilia wapi hapi? Ah, naingilia wapi hapo katikati?
Mada, hebu soma message ndio hii na message inasema simu ni yako
Kama uielewi.
ama uelewi usomewe. Ha?
Sasa mi naelewa kitu moja, Glenn alikufa hapa. Sijui hizi zingine ndo gani?
Hiyo fucking sleeping together uelewi.
Fucking sleeping what? Mimi sasa hizo ni gani sasa?
Hata mmelala na yeye, si ndio hiyo ulimwandikia message.
Babe, sasa surely hizi ni gani unataka tuanze hapa? Hizi ni drama gani? Wewe msee na wewe ni nini?
Mimi sina ni njogo nilikuwa niwapatie.
Jogoo kitu gani hapa na mambo za kufungua message za watu? Sasa babe, si unanijua?
Babe kitu gani? Babe kitu gani? Babe kitu gani?
Si unanijua babe, surely.
Usijaribu kuniita babe.
Hizi ni gani? Unajua mimi hata sielewi.
Usijaribu kuniita babe.
Hizi ni gani?
Usijaribu kuniita babe.
Sasa nani aelewe na ni simu yako?
Hizi ni gani? Simu ni yako.
Glenn ni brother yako alikufa. Sasa mimi naingilia wapi kati hapo?
Imagine brother yangu, brother yangu.
Hapo naingilia wapi? Ni brother yako sikatai. Ehe, ehe, so what?
Na mlikuwa mnafanya na yeye? Nini mlikuwa mnafanya na yeye?
Tulikuwa tunafanya nini na yeye? Okay, by the way, wacha ni okay, please. Umeona Flo, hizi ni message zangu na Flo.
This what? We. Na kwa nini message zimetoka mbinguni zikashuka kwa simu yako?
Hapana, najua zinatoka mbinguni.
Hapana ya nini?
Hazijatoka mbinguni, yes, that is. But sasa so what?
Simu ni yako.
So what? Okay, tulikuwa na Glenn na hizi ni chat zangu na beshte yangu.
Nani alikuwa na chat na yeye? Ndio nakuuliza ni nani?
Hii basi hizo.
Glenn ni best yako.
Nasema hizi ni chat zangu na beshte yangu Flo tukiongea.
Eh? Ndio nakuuliza Glenn ni best yako.
Sasa
Ha?
Kubali tu makosa mami, hakuna kitu ni makosa yako.
Glenn ni best yako. Si ndio? Ama jaribu kusema.
Glenn alikuwa brother yako, si ndio? Na alikufa.
Eh. Na mlikuwa mna chat na yeye.
Tulikuwa tunachat na yeye lini? Huyu ni beshte yangu tunachat na yeye.
Kama wewe ndio unasema Glenn ni brother yangu, si ndio?
Mhm.
Na simu inasema hizo chatting za nani? Wewe na Wewe na nani?
Hizi ni zangu na beshte yangu. Tulikuwa tunaongelea Glenn, tulikuwa tunamuongelelea na si alikufa. Na ni nini?
Inamaanisha ulikuwa na yeye.
Eh, nilikuwa na yeye. Glenn tulikuwa na yeye kitambo. That is but hayuko saa hii. Si alipass.
Ati nilikuwa na yeye.
Babe, sasa surely si alipass.
Ai.
Si alikufa. Hebu kuja hapa. Sasa unaenda?
Ai.
Kwani ni yeye niko na yeye saa hii? Si uko na yeye saa hii. Glenn alipass. Katai na mimi si cause. Okay, tulikuwa na hiyo time. Na saa hii. Na mimi si cause.
Unasikia vile naongea? Unasikia vile naongea?
Naongea aje sasa?
Ati nilikuwa na yeye. Bro, bro, unasikia?
Unataka nikatae na sasa unataka nikatae aje?
Ati alikuwa na
Ah, wewe, by the way hata alikuwa mzuri sana.
Na
kuniliko. Alikuwa mzuri kuniliko, si ndio?
Kwani nilikuwa na yeye kama si mzuri?
Ah, hey.
Nilikuwa na yeye kama si mzuri?
Hivyo tunaongea.
Kwa unataka niongee aje? Unataka niongee aje?
Umeamua ongea hivyo.
Unataka niongee aje? Unataka niongee aje? Alikuwa na alikufa. By the way hata nakwambia saa hii ni mimi tuko na wewe. So wewe mbona Glenn inatokea wapi hapa?
Hizo miaka zote nakuuliza, nakuuliza hizo miaka zote ulikuwa na Glenn na mimi. Ha?
Si ni brother yako na si hata yeye alikuwa mtamu.
We. Ati brother na bado narudia.
Si hata yeye alikuwa mtamu, so ningefanya.
Eh, ati mta?
Umesikia nini? Usikii? Ama nini uelewi? Au hujui meaning ya mtamu ni kusema nini?
Kwa nini unaongea hivyo? Kwa nini unaongea hivyo?
Hebu acha.
Ha? Ati alikuwa mtamu, alikuwa mtamu. Ha? Azi mimi nilikuwa mbaya ndio.
Mimi sielewi hiyo mambo sijui. Okay, first of all ni late.
Unamaanisha? Unamaanisha?
First of all ni late. Si tuache hiyo story kwanza hata. Hebu kwanza tumpee amani huyo Glenn.
Hata mahali tulikuwa tunaenda mimi siendi.
Apumzike. Hata usiende by the way, usiende.
Siendi. Siendi.
Mbona sasa
Mimi siendi. Siendi.
lakini babe, sinakwambia sasa tuko na wewe. Ni nini? Nini unataka mambo ingine iingilie kati ovyo ovyo? Si saa hii tuko pamoja.
Wakati Glenn, sikia.
Alipass.
Ngoja. Wakati Glenn alikuwa, tulikuwa mimi na Glenn. Sasa hivi unaniambia tuko na uko na uko na mimi, si ndio?
Eh, juu sasa hayuko kwa picha. Si sasa ni wewe. Si sasa babe ni wewe. Si tunaweza elewana. Sasa ni wewe, achana Glenn. Ni late, ni marehemu. Acha hiyo ishe. Na mwache kunichelewesha. By the way, kwanza wewe usitaki mambo mingi. Unanikombo. Nini unanipeleka mbio?
Hivi ndio naongea?
Eh.
Ha?
Wewe msee na wewe acha kuanza kukosanisha watu hapa ovyo ovyo.
Mimi sina shida. Mimi hata nimewacha muende tu kama mlikuwa mnaenda huko.
Hatuendi. Ah, hapana.
Ati hatuendi. Ah, babe, tuende kwa nyumba basi. Twende tukaongelele twende tukaongelee maneno kwa nyumba.
Ati kwa nyumba. Nyumba ya nani? Nyumba ya nani?
Twende tukaongee kwa nyumba.
Nyumba ya nani?
Na acha nikuulize hiyo time yote hukuwahi notice kitu yote kuhusu mimi na huyo Glenn brother yako huyo?
Tulikuwa tunaenda. Ha?
Hukuwahi notice? Oh, kuna kitu uliwahi, hakuna kitu uliwahi ona.
Inamaanisha ngoja.
Sasa hiyo ndo shida. Hiyo ndo shida hata ilifanya nikutoke niende kwake.
Wacha nikuulize, wacha nikuulize swali moja. Glenn, sikia.
Juu uelewi ushikanishi.
Glenn alikuwa anakuja kwa nyumba kama siku, si ndio?
Ya, usinipoint. Usinipoint, usinipoint, usinipoint. Na akikuja so what? Ulikuwa wapi? Akiingia ulikuwanga wapi? I thought wewe ndo unafaa kuwa mimi na mimi hapa kwa hapa. Nikikwambia tukuwe tuna chat, tukuwe tunaongea, communication ni mzuri. Usikii? Hebu achana mimi. Hebu tuende kwa nyumba by the way.
Uko na bahati Glenn hayuko.
Afanye nini? Wacha apumzike mahali pema peponi.
Uko na bahati.
Si mimi na wewe saa hii. Ah, surely tuende tukaongea, acha kujam. Twende.
Mimi siwezi enda na wewe. Siendi na wewe.
Twende tu. Unajua mimi nitakuachanisha hapa. Mwache na huyu.
Sawa.
Si ndio ameanza hizi stori zote?
Ni sawa. Ni sawa.
But ni I'm sorry, babe, pole.
Unajamu kuniliko na wewe ndio kuna makosa.
Ah, juu unanishindilia kitu haiko. Ah, juu mtu hayuko.
Kita iko nini?
Si ni mtu alikufa. Tunaongelelea nini hapo? Ama tu nikupeleke ukamuuliza hapo tukachimbue kaburi.
Leta simu.
Simu yangu.
Leta simu nikuonyeshe. Si lete.
Simu yangu hapana.
Leta simu.
Ah.
Endeni tu msome kwa
Simu yangu hapana. Ni either tuende.
mpikieni sasa kuku tu.
Hapana.
Mimi nitakuachanisha hapa by the way.
Ah.
Mimi hata unifuate tukaongee.
Leta, hebu leta simu.
Ah, tufuatane tukaongee, tufuatane tukaongee kwa nyumba.
Leta simu. Tunaongea wapi?
Na sikuje. Sikuachi. Sikuje. Hey, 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 bro.
Mimi sikuji.
Sikuje.
Wewe endelea na safari.
Hmm. Ndio kichwa ngumu aje ndugu yangu.
Eh.
Iza maisha. Iza tu. Tete hiyo kitu ndugu yangu, siwezi sema kitu.